Una uhakika na unachoongea?
Na uhakika nalo, nimemwona kwa macho yangu akimkabidhi barua mlinzi, na hiyo barua inaonekana mfalme haijui.
Ah, sawa. Hilo swala nitalifanyia kazi. Niachie mimi. Sawa.
Vipi kama ufalme utaangamia?
Himaya haiwezi kuteketea kwa sababu ipo kwa mfalme Jabali, ni baba yetu sisi. Utakuja kuzua taharuki. Ndio maana nikakwambia tulipe muda hilo swala.
Ah, ila unaonekana na mengi ndani ya kifua chako. Hutaki kuniambia.
Ah, umenizoea kaka.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa.
Utukufu wa ITUMBA uwe nawe mwana mfalme.
Na kwako pia.
Mbona muda mrefu unaangalia huyu mtu? Kuna shida gani?
Tetebu, kuna kitu najaribu kuwaza kichwani kwangu, na hiki kitu nina shauku sana ya kuweza kukifanya. Tetebu, unajua katika kukua maishani mwangu kote nimekulia katika kijiji hiki, nawe pia unajua, lakini nilikuwa natamani nifike angalau ng'ambo hiyo.
Kaka, unafikiri ni rahisi? Hamna hata mwanahimaya mmoja aliyekanyaga nje ya himaya hii. Kwa nini umeweza hilo kakaangu?
Hivi Tetebu, mimi ardhi ya ITUMBA yote nimesha kanyaga na nimesha shuhudia mazingira yote, hakuna kitu ambacho sijakiona. Lakini moyo wangu unatamani sana kwenda ardhi tofauti na hii, kwa sababu nikaangalia watu jinsi wanavyoishi, mazingira ya kule na hali ya hewa pia.
Kwa hiyo unahitaji nikusaidie nini?
Nahitaji kama umenielewa hilo swali nililoongea, basi ikiwezekana tuwe pamoja katika safari hii.
Sawa, niko pamoja na wewe. Kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani sana kuona himaya nyingine. Tangu nimezaliwa nikiangalia tu himaya ya ITUMBA. Tunaweza tukaanza safari.
Tetebu, unajua tutatumia usafiri gani? Tutatumia kifatio ambacho baba yetu alipewa kama zawadi na wageni.
Ah, tunaanza kwanza safari sasa.
Fadhali ndugu yangu nimekuona bwana. Haya, na matatizo.
Ndio.
Da, kuna siku ng'ambo kule darajani mtoto wa mfalme alinikutana na mwanamke. Sasa jinsi alivyokuwa anaongea, amemfokea yule mwanamke kumwambia asimfuatilie tena. Yaani alikuwa anamfokea kweli. Kwa hiyo inaonekana ni amekasirika, alikuwa na mahusiano na yule mwanamke. Sasa kwa jinsi alivyoondoka kimya, sijajua sana panga nini. Yaani shida inakuja hapo. Ukimya ujue nao jibu. Mtu anaweza kaondoka afu jue atapanga nini.
Maana ni mtoto wa mfalme, ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile.
Ah, hapana ndugu yangu, huko umefika mbali ndugu yangu. Matatizo yakimbiliki ndugu yangu. Wewe cha kufanya, tulia. Mimi nipo karibu na jumba la mfalme. Mimi chochote kitakachojiri kule mimi nitakujuza. Wewe kama ndugu yangu. Kwa hiyo mimi wewe usio na hofu, kaa tulia. Mimi kila kitu kule napata taarifa zote kule nitakuwa nazijua zote. Wewe tulia, acha na mambo ya kusema sio unatoroka na ndapi, achana na tuondoke.
Itumba, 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 oh, Itumba, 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 oh, Itumba, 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 Itumba. Majofuata mkondo ulopitia, hata kama ukiufukia, na vyovyote tavyokuwa, majira zima yatarejea. Damu ilomwagika inatafuna ufalme, ngome yatikisika, wamesahau karne.
Unaonaje mazingira?
Mazingira mazuri. Sijawahi kufikiria hata siku moja kama nitatoka nje ya himaya hii.
Siku ambayo ya kushangaza sana kutokea
Kumbe wale wageni wanafaidi sana hivi vyumba vyao.
sana. Hakika wanafurahia sana.
Kwani sisi hatuwezi kutengeneza kama hivi?
Mfalme wangu wa Itumba, nimeleta askari ambao waliofanya uzembe ndani ya mayai ya Itumba. Wameweza kuwaruhusu watoto wa kifalme watoke ndani ya ngome hii ya Itumba. Hivyo basi nimewashika na kuwaleta kwako mfalme ili kuweza kupatia ufafanuzi juu ya swala hili.
Wewe askari usiokuwa mwadilifu, ndio mmefanya nini sasa? Watoto wangu wako wapi? Na mmewapeleka wapi? Na nilikwambeni swala la ulinzi mguu kwa mguu. Kwa nini leo mmewaacha mpaka wakaondoka? Nini ulimwacha?
Samahani Mheshimiwa Mfalme, niliweza kuagizwa na Msoso mara moja nikawa nimeweza kutoka, lakini niliweza kumwacha askari mwenzangu.
Na wewe Mtebi uko wapi?
Mtukufu mfalme, waliniaga wanaenda kubarizi mara moja, lakini wametokomea kule mbali na nimeshindwa kuwafuata. Nisamehe mfalme.
Sasa kuanzia sasa hivi ninachohitaji uende wakatafutwe watu muniletee hapa wanangu. Tumeelewana?
Sawa.
Sawa, fanya haraka. Watafuteni sasa hivi muniletee hapa. Sijui nifanye nini. Shemnore, mtabiri wangu mkuu, nimekuita baada ya watoto wangu wameondoka ndani ya himaya yangu.
Wametafutwa kwa kutafutwa, hawakuonekana. Na sifahamu huko walipokwenda, kama ni mzima au wamekufa.
Mtukufu mfalme, usiwe na wasiwasi, napunguza jazba. Watoto wako wameondoka katika himaya hii, wameenda himaya ya pili, yani kijiji cha pili.
Ni watume walinzi wakawafuata.
Vijana wako watarudi tu, watarudi tu katika himaya yako. Nakupa siku 3, watakuwa ndani ya himaya yako wameshafika. Na kama hakurudi, nipe adhabu yoyote mtukufu mfalme. Mimi mwenye Mnole, ni mtabiri wako.
Sawa, nimekuamini mtabiri wangu, fanya vile vinavyowezekana.
Wala usio na wasiwasi mtukufu wangu.
Sawa. Karibu Matunda.
Mtukufu mfalme, asante sana kwa ukarimu wako.
Sawa.
Wewe unafuata nini hapa? Eh?
Samahani mzee wangu.
Thamani ya kitu gani nikuuliza?
Samahani, nilikuwa napita tu nikaa naangua maembe hapa nikajua limeanguka huko.
Wewe hizi tabia zako nishazipata sana kwa kufuata watoto wa kike. Kwa hiyo kuanzia leo ushike adabu yako. Wewe usije tena hapa nyumbani kwangu. Shwai ni mkubwa, unapenda sana kufuata watoto wangu eh? Shika adabu yako. Pumbavu.
Mtukufu Malkia, rafiki yangu, kule nyumbani mdogo wangu hali halali kwa sababu ya mwanao.
Mwanangu kafanya nini?
Mwanao amemfumania mdogo wangu.
Eh? Alimfumania. Kwa hiyo Musoso kamkataa mdogo wako. Kwa hiyo mimi hapo nakusaidiaje?
Nakuomba mtukufu Malkia, kaa na mwanao uongee naye.
Sikiliza nikwambie. Hawa watoto hapa hawapo. Yaani hawapo kabisa kwenye himaya hii. Taharuki iliyotokea hapa, hata mfalme kichwa chake hakipo sawa. Subiria ili jambo likikaa sawa, wakisharudi kwenye himaya na uwezo wa kukusaidia.
Sawa Malkia, naomba ulifanyie kazi. Utakapokuwa sawa utaniambia.
Sawa.
Hapo kama vile kweli.
Itumba eh, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba eh, Itumba, eh, Itumba, Itumba eh, Itumba, Itumba oh, Itumba, Itumba eh, Itumba, eh, Itumba. Majofata mkondo lopitia, hata kama ukiufukia, na vyovyote tavyokuwa, majira zima yatarejea. Damu ilomwagika inatafuna ufalme, ngome yatikisika, wamesahau karne.
Itumba, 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 Itumba,